Elia Mpanzu na Kibu Denis. Elia Mpanzu ni mchezaji hatari sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Viwili. Dossa, Young Africans Simba, tunaenda kutizamia dabi ya aina gani? Tuanzie hapa kwanza.
Dabi kubwa. Dabi kubwa. Timu zote kubwa, timu zote bora. Ligi nafasi ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Bonge moja la mechi tunakwenda kulishuhudia. Mwenye kikosi bora atashinda. Mwenye kikosi bora atashinda.
Tunakwenda kushuhudia bonge moja la mechi. Of course ni mechi ambayo inasubiria kwa hamu kubwa sana. Mimi na yule tulichagiza, lakini tukasema tutakuja kuchagiza kwa kina. Hatimaye sasa nataka tuzungumzie mchezo huu kwa namna ambavyo pressure ipo nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Simba anaingia kwenye mchezo huu akiwa amejeruhiwa kwa mara nyingi sana. Dossa, Simba anaingia kwenye mchezo huu tunasema kwa tunaweza tukatumia kauli nyingine, tunaweza kusema kwamba ni mchezo wa kisasi kwa wekundu wa Simba.
Simba anaingia kama underdog.
Simba anaingia kama
Kama underdog. Ni jambo ambalo litatupa faida sana sisi kama Yanga. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Sanga, sisi kama Yanga tumejiandaa vizuri sana. Sisi kama Yanga tumejipanga vizuri sana. Tunatambua ubora wa Simba, uzuri wa Simba na uzoefu wa Simba kwenye mechi kama hizi. Ndio maana mwanzo nikasema tutakwenda kushuhudia mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Tutakwenda kushuhudia mechi moja bora sana. Lakini kama kawaida, mashabiki tumekuwa kama vile mwamba ngoma, kila mtu anavutia kwake. Kwa maana hiyo mimi naamini tunakwenda kushinda huo mchezo. Lakini hatuwezi tukashinda kwa kupitia ndimi zetu. Hatuwezi tukashinda kwa sababu Dossa amesema. Lazima wachezaji wafanye kazi ya ziada. Lazima technical staff wafanye kazi ya ziada. Lazima viongozi wote wa Yanga wafanye kazi ya ziada kuhakikisha wanafunga Simba. Brother, sisi mashabiki tuko tofauti sana. Kuna mwingine anaamini Simba ni timu ambayo unaweza kuifunga wakati wote saa yoyote. Wapo mashabiki wa Yanga wanaamini hivyo.
kwa kile kilichotokea miaka siku kadhaa nyuma.
Wakati Jose Mourinho anapewa Madrid, mechi ya kwanza anaenda kukutana na Barcelona na kula goli 5. Mechi kubwa hiyo Spain. Anakula goli ngapi? 5. Lakini Mourinho akakubali ule ushindi wa Barcelona, sawa tumefungwa goli 5. Hawa jamaa watakuja. Hawa jamaa tutakutana nao. Walipokutana nao kilichotokea nini? Barcelona alikufa. Kwa mimi siamini hiki kitendo cha kumfunga Simba mara 4 mara 5 mfululizo haitakuwa njia nyingine tena kuna kumfunga.
Kitendo cha kumfunga Simba
Tumemfunga mara 5 sijui mara 4 mfululizo.
mara 4 mfululizo, of course.
Kwa hiyo isije tukajiwekea mazoea kwamba tutakwenda kumfunga tena. Lazima tufanye kazi ya ziada sana.
Ni kama Young Africans wameweka mazoea kumfunga wekundu wa Msimbazi Simba.
Ukimfunga mtu mara 4 ni maana mazoea. Lakini kuna nyakati nyingine saa mbovu husema ukweli.
Kuna nyakati nyingine unamaanisha nini?
Saa mbovu husema ukweli. Nawezekana nikasema Simba na anaweza akajibu mapigo. Ndio maana nikasema huu mchezo tusiuchukulie poa hata kidogo. Huu mchezo una mambo mengi. Na bahati nzuri nyinyi mashuhuda, mchezo wa Yanga na Simba kwanza unachezwa nje ya uwanja kisha ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Yanga atashinda, lakini pia Simba siwezi nikamweka nyuma kwenye huu mchezo.
Tumezungumzia vizuri sana Dossa, kabla tujaingia ndani ya vikosi kuamulika wachezaji namna ambavyo wanacheza mchezaji mmoja mmoja kwa Simba, lakini pia mchezaji mmoja mmoja kwa Young Africans. Nimefanya interview nyingi sana na wachambuzi, komenti nyingi sana ni kama wamewapa asilimia kubwa sana Simba kushinda mchezo huu. Binafsi kwa upande wako, wachambuzi wapo sawa kumpa Simba asilimia kubwa mbele ya Young Africans kwenye ushindi hii dabi ya Kariakoo?
Hao ni wachambuzi wa Simba. Wana haki ya kusema. Hao ni wachambuzi wa Simba, wana haki ya kusema. Lakini mpira unahitaji discipline. Mpira unahitaji nidhamu. Na ndio maana mara nyingi mimi napenda kuzungumza baada ya mechi. Lakini tutashinda, tutashinda. Kila mtu anasema. Watu wa Yanga wanasema wanashinda na watu wa Simba nao wanasema wanafanyaje? Wanashinda. Lakini bado tuna kila sababu ya kusema mchezo huu ni mgumu sana. Ukienda kwenye wachezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji bora sana. Lakini huwezi ukawacha Simba.
Lakini ukienda kwenye uzoefu wa wachezaji kukaa pamoja, Yanga unampa namba 1. Simba bado anatengeneza nini timu yake. Lakini mimi ninachoona Simba na timu ya ushindani. Na ndio maana nikamuomba kapteni wangu, nafikiri atakuwa Dickson Job kwenye huo mchezo. Huu mechi sisi tunaitaka. Mashabiki tunaumia mtaani. Na kwa bahati nzuri Dickson Job yeye mwenyewe ni shahidi. Yeye ni mtu ambaye anatufuatilia sana, tunamwambia akazungumza na wachezaji wake kwamba huu mechi sisi tunafanyaje? Tunaitaka. Hakuna heshima kubwa nchini Tanzania kama kumfunga Yanga, kama Yanga kufunga Simba. Lakini hakuna historia nyingine kama Yanga kuchukua ubingwa bila kumfunga nani? Simba. Tunahitaji kumfunga Simba brother. Dickson Job atusaidie kuambia kina Pacome. Dickson Job atusaidie kuambia kina Prince Dube na kina Mzize, mechi tunaitaka. Na hii mechi ndugu zangu wa Sanga ni mechi ya maamuzi. Hii ndio itakuwa mechi ya mwisho ya ligi kuu NBC msimu huu.
Itakuwa ni mechi ya finali.
Bas. Ili Simba awe bingwa lazima mfunge Yanga. Na Yanga ili awe bingwa lazima mfunge Simba. Ingawa Yanga atapata favorite, hata akipata sare mechi itambeba bado.
Of course, turudi uwanjani kwa namna ambavyo performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba Dosa imeonekana ni Simba ambayo huenda ikapata chochote kitu kwa namna ambavyo performance ya wachezaji. Tuanzie kwa Elie Mpanzu, amekuwa anaimbwa sana kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwa upande wako hata mabeki wa Young Africans wachambuzi wameongelea sana kuhusiana na yeye kwamba Mpanzu hapaswi kukabwa na Israel Mwenda peke yake katika dabi ya Kariakoo. Turudi kwenye performance ya Elie Mpanzu.
Yaani mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yote kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji mwenye experience ya kutosha kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikambeza, siwezi nikamkejeli. Na ni mchezaji ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwenye huu mchezo. Ila naamini Simba wamtegemee Elie Mpanzu peke yake. Simba ina wachezaji wengi. Na Simba tunaweza tukasema wachezaji wao hawana ubora kama wachezaji wa Yanga. Lakini bado nataka niseme Simba ni timu ya ushindani. Simba inaweza ikakupa kitu chochote ndani ya dakika 90. Kwa hiyo tunaweza nikasema kuambia wachezaji wangu tusiwakatie tamaa Simba. Tusiwadharau Simba. Simba wako kimya lakini huu ni mtego wao. Unaona sio Simba wanaongea?
Of course, kwa sababu pia si mwenyeji wa hii mechi. Yeye ni mgeni.
Si unaona walivyokaa kimya?
Of course.
Sasa ukimya pia tuwe wa kutafakari sisi kama Yanga.
Kukaa kimya kwa Simba Dosa
Sisi kama Yanga tunahitajika kutafakari sana kwa nini Simba kaka kimya? Achana na maslahi binafsi ya mashabiki kuingia wengi. Lakini bado kitendo cha kukaa kimya kwa Simba kinatufikirisha sisi kama mashabiki wa Yanga. Mimi najiuliza hivi Simba anapata ujasiri gani wa kukua kimya kama hivi?
kwenye mechi kubwa dabi ya Kariakoo.
Lakini kuna namna Simba ameitengeneza timu yake, anataka kuja tu surprise. Kwa hiyo niwakumbushe wachezaji wa Yanga. Niwakumbushe viongozi wa Yanga. Simba hajalala. Simba hajalala. Tuende uwanjani tukifuta matokeo tuliyopata nyuma dhidi ya Simba. Tuende uwanjani kama vile ndo tunaanza kucheza na nani? Na Simba. Lakini tuende uwanjani tuonekana kwamba tunaenda kucheza na Barcelona au Real Madrid. Lakini tukienda kama tunaenda kucheza na Simba yule ambaye tumezoea kumfunga 5, tumezoea kumfunga 2, 3, Simba anaweza akatufunga mchezo kesho kutwa.
Tuangalie ratio ya michezo hii minne ambayo imepita kwa upande wa Simba. Young Africans alianza na goli 5, zikashuka zikaja 2, ikaja 1. Mechi ya mwisho ni ya Kelvin Kijili anajiweka kambani. Dosa, kwa namna ambavyo unaiangalia performance ya Simba kadri siku ambazo zinazidi kwenda, ni michezo ambayo unaweza ukasema kwamba Simba wanafungwa, lakini kuna performance ambayo kama watani wa jadi ama kama wapinzani tunaiona kwa upande wao ambavyo Simba wanafungwa kwa namna ambavyo tunaiangalia hii michezo Dosa, tunaweza kusifu ubora wa Young Africans kwa namna ambavyo mechi za dabi ya Kariakoo zinavyochezwa kwa upande wao.
Ya, lazima tumheshimu. Lazima tumheshimu. Mchezo wa dabi sio rahisi sana mtu kupata matokeo. Ni mechi inahitaji mikakati mingi sana. Na ni mechi ambayo inahitaji wachezaji wa quality sana. Na ndio maana unaona Yanga kwenye kipindi cha miaka mitatu minne amenufaika kupata wachezaji waliokuwa bora. Tangu anaingia Stephane Aziz Ki anapata bahati ya kufunga Simba. Tangu Pacome amekuja anapata bahati ya kufunga Simba na Max Nzengeli. Lakini ukimzungumzia kama Dickson Job na nani Ibrahim Bacca wamekuwa chachu kuwazuia Simba kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini matokeo ni matokeo, ukishinda moja ni matokeo, ukishinda mbili ni matokeo.
Lakini lazima nikiri, performance ya Simba imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Simba unaweza kuona imecheza na Fountain Gate, wametoa suluhu, lakini usitarajie Simba iliyocheza na Fountain Gate ndio itakuja kucheza na Yanga. Usitarajie Simba ile iliyocheza na timu kama vile Coastal inaweza kuja kucheza na Yanga. Tuna kazi ya ziada sana kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba Sport Club. Na nimwambie rafiki yangu, beki wangu Ibrahim Bacca, kuna makosa sasa hivi anayoonyesha sana.
Wanasema mwenetu hivi sasa anachezea jina si uwezo.
Kila mtu ana maoni yake ya kuzungumza. Lakini mimi namwambia kuna makosa sana unafanya ndani ya uwanja.
Kuelekea dabi.
Tumeona kabisa mechi ya Pamba dhidi ya Yanga umefanya makosa mengi sana. Mwenyezi Mungu akujalie uamke vizuri siku ya Simba. Kwa sababu Simba sio timu ambayo unaweza ukafanya makosa matatu afu ukakosa kukufunga hata moja. Tukubali hilo. Simba unaweza ukafanya makosa manne wakakufunga hata goli mbili. Sawa sawa. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu Ibrahim Bacca, Mungu akujalie kwanza uamke vizuri. Lakini lazima uwafanye kazi makosa uliyofanya dhidi ya Pamba FC. Tunakutegemea sana Ibrahim Bacca. Sana. Tunataka kwenda kuchukua ubingwa kwa kumfunga Simba Sport Club. Mchezo utakuwa mgumu Singano, mchezo utakuwa na kuvutia, lakini pia mashabiki ni waombe wasiende na matokeo uwanjani.
Kabla hatujageukia hapo, tuangalie namna ambavyo kocha wa Young Africans Hamdi, lakini tumwangalie pia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids Dosa. Kimbinu zaidi walimu wao umewafuatilia. Natumai kocha wa Young Africans ana mechi takriban kadhaa pale, lakini Fadlu Davids amekuwa na timu muda mrefu sana. Kimbinu zaidi ama kiuchezaji, unagundua ni kocha wa aina gani kwa namna ambavyo umewamulika Fadlu Davids pamoja na kocha wako wa Young Africans Hamdi?
Mwalimu wa Simba amepata muda mwingi sana kukaa na Simba tangu pre-season. Kwa hiyo kama ikitokea Simba anafungwa, basi mwanga wa kwanza kwa wana Simba atakiwa awe ni kocha.
Fadlu Davids anatakiwa alaumiwe kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo.
Kama Simba ikitokea anafungwa na Yanga, mwanga wa kwanza atakiwa awe ni nani? Ni mwalimu wa Simba. Umepewa timu tangu pre-season. Umehitaji wachezaji dirisha dogo umeletewa. Si ndio? Ina maana wewe unakwenda kucheza na mwalimu ambaye amekaa na timu zaidi ya mechi tatu. Kwa hiyo kwenye favorite ya mbinu, mwalimu wa Simba lazima awe kipaumbele. Na ndio maana mimi nasema kama ikitokea Simba anafungwa, basi mwanga wa kwanza anatakiwa awe mwalimu wa Simba.
Mechi za dabi ya Kariakoo zimekuwa zinafukuzisha sana makocha. Fadlu Davids huenda ukawa pia ni mchezo wake wa kupewa mkono wa kwaheri kama unachokizungumza wewe Dosa.
Ndio maana nikasema atakuwa ni muhanga wa kwanza. Kwa sababu Simba na Yanga hawana tamaduni za kocha wao kufungwa mara mbili na mpinzani. Simba na Yanga.
Na Yanga
Na ndio maana ukirudi kwenye ile rekodi, baada ya Robertinho kushinda mechi nyingi mfululizo, alivyokwenda kucheza na Yanga alipofunga goli 5, kesho yake akafanyaje?
kapewa mkono wa kwaheri.
Si ndio? Lakini kuna kocha Pablo alipita Simba baada ya kucheza mechi nyingi, alipokutana na Yanga alipofungwa CCM Kirumba akapewa mkono wa kwaheri. Zoran Maki alikuja akakutana na Yanga kwenye kombe la ngao, akapoteza ule mchezo akapewa mkono. Na ndio maana nikasema kama ikitokea Simba anafungwa tena, basi mwanga wa kwanza anatakiwa awe ni nani? Ni mwalimu wa Simba. Na sitoshangaa Simba wakimfukuza mwalimu.
Utashangaa Simba kama ikifungwa.
Sitoshangaa Simba wakimfukuza mwalimu wao. Kwa sababu moja ya wana Simba, moja ya malengo ya wana Simba ni kutengeneza timu lakini kuhakikisha wanaifunga Yanga Sport Club.
Ndio malengo aliyojiwekea
Lakini kama akifungwa ina maana ndio atakuwa kocha pekee alofungwa mechi mbili na Yanga.
Young Africans.
Hana haki ya kukaa tena Simba.
Fadlu Davids hana haki tena kukaa Simba kama alivyozungumzia Dosa. Vipi kwa kocha Young Africans Hamdi? Na yeye ana haki kama akipoteza mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo amekaa katika kikosi cha Young Africans. Kimbinu umesema yeye anaingia kama ndogi chini ya Fadlu Davids. Vipi kwa aina ya mechi ambazo umezitazama kwa upande wake? Ni mwalimu ambaye umeona anaenda kuonyesha kitu testa mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ni mwalimu mwenye CV kubwa sana kwenye bara la Afrika. Lakini inawezekana ndio mwalimu pekee mwenye mafanikio kwenye ngazi ya vilabu kimataifa, mwalimu wa Yanga. Lakini lazima nikiri, mchezo wa Jumamosi ndio itakuwa mtihani wake wa kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Mchezo wa Jumamosi kwa kocha
Ndio itakuwa mtihani wake wa kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Young Africans wanataka wampime kocha mpya kwa kulingana na mechi ya dhidi ya mtani wao Simba
Nilitoa mfano huko baada ya Robertinho kushinda mechi nyingi, lakini mtihani wake wa kwanza alipokutana nani?
na Simba na Young Africans.
Na Yanga. Baada ya kufungwa goli 5, wana Simba wenyewe wakaona kwamba ukocha afanyaje? Hatoshi.
Ndio maana nikasema mwalimu wa Yanga ndio mwalimu mwenye CV kubwa nchini Tanzania. Lakini mtihani wake wa kwanza utakuwa ni siku ya Jumamosi dhidi ya Simba.
Young Africans wakipoteza itakuwa ni haki kumpa mkono wa kwaheri Hamdi.
Bado watakuwa na haki ya kumpa muda kuendelea kuifundisha timu. Kutokana na hii ndio itakuwa mechi yake ya kwanza ngumu. She, hizi mechi za Namungo, hizi mechi za KMC, kocha hata awe kocha hata niwe mimi pia timu inashinda. Wachezaji sio wale kina Chama, kina Aziz, kina Pacome. Wale wale jamani, kocha si ndio mimi Dossa. Napewa timu nataka kucheza na nani? Na Namungo, Namungo anafungwa. Na hata kwa Simba huko hivyo hivyo.
Ubora wa Hamdi tutaujua mechi ya Simba.
Jumamosi she. Jumamosi ndio tutajua mwalimu mbinu zake zikoje. Jumamosi ndio tutajua mwalimu uwezo wake upoje.
Kwa namna ambavyo tumezungumzia hapo kwa upande wa makocha ya Simba pamoja na Young Africans, lakini pia mambo ni mengi sana. Kuna mambo mengi yanazungumziwa. Ukiangalia ushindi wa Young Africans mara 4 mfululizo, Young Africans walipigwa bani nyingi sana. Dossa, nataka utoe comment yako kwa upande wako wewe kama mshabiki wa Young Africans. Young Africans tulijua waliingilia mageti ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa si sahihi kuingia, lakini pia Young Africans hawakuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Unakumbuka hilo? Pengine hii kwa Young Africans namna ya kujirudia rudia hii walishinda dabi mara 4 mfululizo. Tunaweza tukagundua kitu gani kwa aina ya dabi ya Kariakoo? Dossa.
Mchezo unakwenda kuchezwa katika miezi mitukufu. Mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma. Sitarajii mauzauza yoyote kwenye huo mchezo. Naamini mtu atafungwa dakika 90. Naamini mtu atafungwa kwa uwezo. Lakini kuhusiana na mauzauza tupo kwenye miezi ya toba, tuweze tukazungumza hayo mambo.
Mambo ni mengi sana. Kwa upande wa marefali wa michezo hiyo, kwa upande wako wewe, kumekuwa kuna tetesi zinaendelea kwamba huenda Ramadhani Kayoko akawa tena kibindoni ama akawa tena mzigoni kwa dabi ya Kariakoo. Zimekuwa ni tetesi ama za ndani kuhusiana na marefali wa mchezo huo. Kwa upande wako wewe, mambo yamekuwa mengi sana. Siku za karibuni marefali wameingia katika mafunzo ya VAR kwa ajili ya kujiimarisha, lakini pia kuna mchezo mgumu sana. Kwa upande wako imekuwa ni siku pia ya kina mama duniani. Huenda tukashuhudia mwanamke mmoja katika mechi hiyo. Kwa upande wako Dossa,
Mimi naamini uwezo wa wachezaji wangu. Ni wachezaji wenye quality bora sana. Lakini wachezaji wenye experience kubwa sana. Kwa hiyo mwalimu yoyote, mwamuzi yoyote atakayeteuliwa kuchezesha mchezo, mimi niko tayari kukabiliana naye. Hauwezi ukamzungumzia mwamuzi ikiwa mchezo hujafanyaje? Haujachezwa.
kumekuwa na lawama nyingi sana kwa waamuzi.
Lawama duniani kote zipo. Hata jana nimeangalia mechi Atletico Madrid na Madrid. Mashabiki wa Atletico Madrid wanamlaumu mwamuzi. Kwa hiyo mambo duniani kote yapo. Isipokuwa andaa timu yako vizuri, tengeneza wachezaji wako vizuri, mwenye kikosi bora atashinda Jumamosi.
Ulisisitiza kwamba upande mmoja wawe ni mashabiki 30,000, lakini pia maaskari wawe mashabiki wawe 30,000. Kwa namna ambavyo ulizungumzia kuhusiana na mchezo huu, pressure, vurugu, kama mwamuzi hatakuwa sawa na matukio, huenda kukatokea mambo mengi sana. Leo hii kauli yako umeugeuka.
Nchi ya Tanzania ni nchi inaongoza kwa amani kwenye bara la Afrika. Sawa sawa. Ndio maana nikasema tuwaombe jeshi la polisi waongeze ulinzi siku ya Jumamosi. Kwa sababu hisia za mashabiki wa Simba zinafahamika na hisia za mashabiki wa Yanga zinafanyaje? Zinafahamika. Inawezekana pakatokea sitofahamu yoyote, watu wakakwaruzana. Na tatizo hili haliwezi likakoma kama itakuwa askari hamna. Lakini siamini kama refari atakwenda kushindwa kusimamia sheria 17 kesho kutwa. Juzi marefa alikuwa kwenye mafunzo, Arajiga alikuwepo, Kayoko alikuwepo, Tatu Malogo alikuwepo, si ndio? Risasi Swaiba wangu alifanyaje? Alikuwepo. Kwa hiyo maarifa hao wote mmoja akichukuliwa kuna kuchezesha mchezo, sisi tutaungana naye. Naamini mchezo utakuwa bora na naamini mashabiki wa Yanga wataweka amani na mashabiki wa Simba wataweka amani. Tunatarajia dakika 90 bora sana kwa mechi zote mbili. Tunatarajia amani kutoka kwa mashabiki wa pande zote. Lakini ndugu zangu wa Sanga, nataka niwaambie mashabiki wa Yanga. Nataka nizungumze na mashabiki wa Yanga. Sio kila siku ni Ijumaa.
Kuna siku
Siku zinabadilika she.
unamaanisha nini?
Kuna Jumamosi na Jumapili.
Unamaanisha nini?
Wasisubiri hamasa. Wasingoje hamasa mitaani kwao. Tumeipenda wenyewe, Tujivunie nayo. Haiwezekani shabiki wa Yanga mpaka sasa hajakata tiketi yake shilingi 5,000 kwenda uwanjani.
Kuna mashabiki hawajakata tiketi.
Mpaka dakika hii. Wewe Yanga gani? Sifa sisi wana Yanga kwanza ni kuisupport timu. Pili kuiunga mkono timu yako. Lakini kuna baadhi ya mashabiki kutokea Mbagala, Mbezi, Maji Matitu na sehemu zote mpaka leo hawajakata tiketi. Na zimebaki siku hizi.
Ndio.
Sisi ndio wenyeji wa huu mchezo.
Mkajaze uwanja.
Kwenye huu mchezo hatuwezi tukashinda kama tutaungana. Unajua kuna nyakati mimi nakwenda mbali sana. Nasema mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Nasema ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Simba
Kwa sababu mashabiki wa Yanga wana tabia kutokata tiketi kwenda uwanjani. Mashabiki wa Yanga wana tabia mpaka wapelekwe Kigoma na afisa habari ndio wanahamasika.
Dossa, natumai mashabiki wa Young Africans wamekusikia, lakini tunaelekea kwenye mchezo huu. Binafsi kwa upande wako umewachora wachezaji wa Simba wengi sana kwenye kikosi kile. Tunaelekea kwenye mchezo huo chini ya kocha wao Fadlu Davids. Wapi wachezaji wa kuchungwa kwa aina ya uchezaji wao na siku za dabi ya Kariakoo, huenda kuna wachezaji wanaonyesha performance kubwa sana kwenye hii michezo mikubwa. Ni wakina nani wa kuchungwa katika kikosi cha Simba?
Pacome Zouzoua wa kuchungwa sana. Stephane Aziz Ki wa kuchungwa sana.
Kama swali langu hujalielewa.
Asema wachezaji gani wa kuchungwa?
Kwa upande wa Simba.
Pacome Zouzoua ni wa kuchungwa kwenye huu mchezo. Sababu ndo mchezaji ambaye anawapa mateso sana wachezaji wa Simba. Lakini Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye amezoea kuwafunga Simba Sport Club. Huyu pia ni mchezaji mwingine wa kuchungwa. Max Nzengeli wa kuchungwa. Si ndio? Khalid Aucho wa kufanyaje? Wa kutazamwa sana. Diarra wa kutazamwa sana. Yaani kwa kifupi Yanga nzima inahitajika kuchungwa kwenye mchezo wa Simba.
Kwa upande wa wachezaji wa Simba yupi na yupi?
Wachezaji wawili, Elia Mpanzu na Kibu Dennis.
Why Elie Mpanzu na Kibu Dennis?
Ni mchezaji ambaye kwanza hajawahi kucheza dabi. Kwa hiyo na yeye anataka kuonyesha kwamba mimi pia nastahili kucheza hizi mission za kikubwa. Lakini pia mchezaji kama Kibu Dennis ni mchezaji ambaye tunapokutana wenyewe kwa wenyewe ni mchezaji ambaye anatusumbua sana.
Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa wamfanyie umakini sana Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis.
Sana. Sana kwa kiasi kikubwa sana. Na naamini wachezaji wa Yanga wamefanyia kazi leo Elia Mpanzu. Sheikh, kuna mchezaji hahitaji kila mtu amuimbe kwamba yeye ni bora. Kuna mchezaji hahitajiki kutumia nguvu kuaminisha watu kwamba yule mchezaji ni hatari. Elia Mpanzu ni mchezaji hatari sana.
Na huenda akatoa tesi sahihi sana kwenye dabi ya Kariakoo.
Sitaki kusema hilo. Lakini nataka kusema kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji hatari kwenye
Tumalizie na hili la Azim Dewji ameibuka kuelekea dabi ya Kariakoo na amesema kwamba Simba wanaonewa. Kwa nini Azim aliongea kauli ile na akasema kwamba kiuhalisia Simba ni bingwa? Nataka tuzitafsiri kauli mbili za Azim Dewji. Alisema kwamba Simba wanaonewa.
Azim Dewji ni mwandamizi wa Simba Sport Club. Lakini hivi sasa ameshakuwa mtu mzima. Haya mambo hawacheki na Kisugu.
Wanasema mtu mzima akosei. Kwa nini aliongea kauli ile?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu amemtofautishiana kwenye masuala ya ukuaji. Kuna utoto, kuna utu uzima, alafu kuna uzee. Si ndio? Lakini akili za utoto zinafanana na uzee. Lakini sisi tuliosoma imani yetu ya dini ya Kiislamu tunaaminishwa ukiona mtu nywele zake zilishakuwa nyeupe, basi ishara yake ya kuelekea kwa Mungu ipo karibu mno. Kwa ni muombe mzee wangu Azim Dewji, haya mambo awachie kina Mikoi. Yeye anasema Simba anaonewa. Mzee Dewji alikuwa na haki ya kusema mechi ya Simba na Namungo Simba alipendelewa. Alikuwa na nafasi ya kusema hivyo. Lakini mzee Dewji pia alitakiwa kusema Ahmed Arajiga alishindwa kusimamia sheria 17 mechi ya Simba na Azam baada ya kuwanufaisha kwa kiasi kikubwa Simba Sport Club.
Kwa nini tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo na Azim Dewji ameibuka kwa aina hiyo?
Ndio maana nikasema utu uzima unamchanganya Azim Dewji.
Utu uzima.
Unamchanganya Azim Dewji.
Alisema kiuhalisia Simba ni bingwa. Kauli yake iko.
Nimesema utu uzima.
Kauli zake hatutaki kuzitafsiri na kuzifanyia kazi.
Yani nani kauli zake hatutaki kuzitilia maanani. Tunachukulia kwamba sasa ameshazeeka, inawezekana anarudi kama mtoto.
Tumezungumza mengi sana na ndugu yangu Dossa, natumai mengi tumeyachakata sana kwa aina ya kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Dossa, kama una neno moja kwa mashabiki wa Young Africans lakini pia kwa mashabiki wa Simba, tumalize mjadala wetu.
Mashabiki wote wasije na matokeo uwanjani. Mchezo ni mgumu sana.
Lakini kubwa zaidi mashabiki wa Yanga wakate tiketi. Kubwa zaidi mashabiki wa Yanga wanatapaswa kutambua kwamba huu mchezo mwenyeji ni Yanga. Na wao ndio wenye mamlaka wenye huu mchezo. Hata Simba wasipoingia uwanjani, lawama litakuwa kwetu. Dar es Salaam tuko wengi she. Hatushindwi mashabiki wa Yanga 60,000 kuna kujaza ule uwanja. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Yanga waliokuwa mkoa wa Dar es Salaam. Mchezo huu ni heshima sana kwetu. Kama itawapendeza, kama watojali, wajazane kwa wingi sana siku ya Jumamosi. Heshima sana kwao.
Shukrani.
Asante sana.